Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Kings Music pamoja na Cloud Media bana, hapa namzungumzia mzee mzima Alikiba bana, kutangaza kuondoka Simba, kwa maana kwamba kusitisha ushabiki wa Simba na kuendelea kuipromote Simba. Hii ni baada ya mzee mzima Harmonize CEO wa Konde Music World kutangaza kuondoka Yanga kuhamia Simba bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi sana baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Wengine wakihisi kwamba huenda kwa labda hawa watu bwana wamekuwa wakitafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu wasanii wengi sana hivi sasa nchini kwetu Tanzania bwana wanaamua kupitia hizi kiki pamoja na rumors kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu, kuonekana kwamba kama vile mziki hivi umeanza kuwashinda hivi, kwa sababu tumemwona siku ya juzi Harmonize akitangaza ujio wa kampuni yake ya betting, lakini pia kutangaza ujio wa media yake, na wengi kusema kwamba wasanii wengi hivi sasa wanaona kuna ugumu kidogo kwenye mziki, kwa hiyo wanaamua kuwekeza kwenye hizi media, lakini pia wanaamua kuwekeza kwenye ushabiki kwa sababu wanaamini kwamba hizi timu bana zina mashabiki wengi sana, kwa hiyo huenda kalaba wakijikita sana kwenye masuala ya ushabiki wa mipira huenda wakapata mashabiki wengi sana wakafuatilia mziki wao. Kwa hiyo baada ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii cha mzee mzima Harmonize kutangaza kusema kwamba rasmi anaondoka Yanga kuhamia Simba kwa ajili ya mzee mzima Diamond Platnumz kuonekana kwamba kupewa cheo na GSM bana, kuonekana kwamba yeye ndo atakuwa mtengeneza nyimbo za Yanga. Kwa hiyo Harmonize imeonekana kwamba kama vile hana soko hivi hapo Yanga, kwa hiyo ndio maana ameamua kutangaza kusema kwamba ni heri atimkie Simba bwana. Kwa hiyo imeonekana kwamba Alikiba naye pia ameamua kutimka Simba baada ya kumuona Harmonize ameondoka Yanga kuja pale Simba. Kwa hiyo kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana, kwa maana kwamba Harmonize ameondoka Yanga kwa ajili ya kumkwepa mzee mzima Diamond Platnumz, lakini tunamwona Alikiba naye pia anatangaza kuondoka Simba kwa ajili ya kumkwepa mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi na watu kusema kwamba huenda ikawa labda watu bwana wamekuwa wakituektia tu ili waweze kujipatia umaarufu na kumake attention kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu hivi sasa wasanii bwana wameamua kubadilisha hizi rumors pamoja na trending kama nilivyokuambia hapo, lengo na nia ili waweze kujipatia umaarufu bwana. Na alisikika msemaji wa Simba Ahmed Ally bwana akilizungumzia hili swala juu ya kuweka wazi kusema kwamba tarehe 3 itakuwa ni Simba Day, na hiyo Simba Day bana kutakuwa na big surprise ya mzee mzima Harmonize kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakao kuwepo kutumbuiza kwenye hiyo siku ya Simba Day, kwa lengo na nia kuleta mazingira ya kutambulisha wachezaji na msimu mpya kukaribia kuanza, na wengi kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza pia Ahmed Ally huenda ikawa labda kina ukubwa, kwa maana kwamba wengi walihisi kwamba huenda tu ikawa ni rumors tu, lakini kwa hiki ambacho akizungumza Ahmed Ally imeonekana kwamba kama vile kuna ukweli hivi baada ya Harmonize kuonekana kwamba ataondoka Yanga kwenda Simba, kwa maana kwamba ameamua kubadilisha ushabiki bwana. Kwa hiyo hivi sasa bana bado haijawa rasmi, lakini kwa sekeseke tu ambalo linaendelea chini chini ya kapeti inaonekana kwamba Harmonize bana ataondoka Yanga kwenda Simba, lengo na nia kumkimbia mzee mzima Diamond baada ya Diamond bana kupewa cheo na mzee mzima GSM ambaye ni mmiliki wa Yanga, lengo na nia kutengeneza mazingira ya yeye Diamond kuimbia Yanga, kwa sababu tuliona Diamond kipindi fulani hivi aliondoka Simba kuhamia Yanga kumfuata mzee mzima Bugatti. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, kuonekana kwamba Haji Sunday Manara ndo alimfanya bwana mkubwa Diamond kuingia kwenye masuala ya soka. Kwa hiyo aliamua kumfuata huko Yanga baada ya Haji Sunday Manara kuondoka Simba kutimkia Yanga. Kwa hiyo Diamond mpaka hivi sasa bana yeye ndo mwimbaji wa Yanga, kwa maana kwamba hata hii kesho kutwa tarehe 4 ya mwezi wa 8 ambao ni Yanga Day, Diamond bana ndio ambaye atakayetumbuiza kwenye hiyo Yanga Day, na huku Simba bwana Harmonize ndio ambaye atakayetumbuiza kwenye hii Simba Day. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikimake attention kwa mtandao wa kijamii na watu kuzungumza mambo mengi kusema kwamba sasa Alikiba atatimkia timu gani, kwa sababu ukienda Azam yupo mwimbaji huko, kwa sababu yeye mwenyewe Alikiba aliondoka Azam kwenda Simba. Kwa hiyo Alikiba huenda ikawa labda mwaka huu hatakuwa na timu ya kuishabikia bwana, kwa sababu imekuwa tu ni kama vile wamekuwa wakijipatia kipato kulingana na hizi timu, kwa sababu kama kweli mtu ni shabiki kindakindaki huwezi kuondoka timu yako kwenda timu nyingine kwa ajili ya maslahi. Kwa hiyo tulimuona Alikiba aliamua kuondoka Azam kuja Simba, inaonekana kwamba naye pia alifuata tu maslahi hapo Simba na wala hana ushabiki kutoka moyoni.
Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize ni muda mrefu sana alikuwa akishabikia Yanga, sasa ameamua kutimka Yanga kuhamia Simba, naye pia imeonekana kwamba ana ushabiki kutoka moyoni, kwa hiyo anakuwa tu akifuata maslahi. Lakini vile vile Diamond naye alikuwa Simba, aliamua kutimka Simba kwenda Yanga, naye pia imeonekana kwamba hana ushabiki kutoka moyoni, kwa maana kwamba hawa wote ni mashabiki maandazi, wamekuwa wakienda kufuata tu maslahi. Lakini kama ni shabiki ndakindaki, huwezi kukimbia kutoka timu yako kwenda timu nyingine kwa ajili ya kupata maslahi au kumkimbia mtu fulani kwa sababu mtu fulani yuko hapo, basi wewe ukimbie kwa sababu ya ule ushabiki alionao. Kwa hiyo kila mtu anashabikia venye ambavyo anapenda. Kwa hiyo kama Diamond alikuwa ameshabikia Yanga kwa ajili ya Bugatti, basi yeye Harmonize angeendelea kusalia tu huko Yanga. Kwa nini ameamua kutimka kuja Simba? Na angefuata mfano wa mzee mzima Marioo. Marioo mpaka hivi sasa bado yupo Yanga na wala hajaweza kuondoka Yanga kuja Simba kwa ajili ya Diamond eti kupewa kitengo cha yeye kuwa anaimba nyimbo kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakiwashauri hawa wasanii kusema kwamba huku bwana kwenye swala la soka hawataweza kupata mashabiki kama wao, amini, mashabiki maandazi, kwa maana kwamba wao huenda ikawa labda wanakimbilia huko kwa sababu wanaona kuna wingi wa mashabiki, huenda ikawa labda wakawafuatilia nyimbo zao, na mashabiki wamesema kwamba hawawezi kufuatilia nyimbo, wao ni watu ambao wanafuatilia masuala ya soka tu. Kwa hiyo huwezi kuchanganya swala la soka na swala la muziki bwana. Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya wasanii wanajinufaisha tu wao wenyewe kwa kujipatia pesa, lakini swala la kupata mashabiki wasahau. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa bwana bado Alikiba hajazungumza chochote, japokuwa kumekuwa na hili sekeseke la kusema kwamba yeye ataondoka kuondoka Simba kuhamia timu ambayo bado hajaiweka wazi. Na baada ya kuzungumza hiyo kauli, watu wengi wamekuwa wakimrushia maneno kwa mtandao wa kijamii, lakini mpaka hivi sasa bana bado hajazungumza chochote kusema kwamba ni kweli rasmi official ataondoka hapo Simba au ataendelea kubaki hapo Simba, japokuwa alitangaza tu yeye mwenyewe kusema kwamba ataondoka Simba kwa kauli ambayo alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story kwa kuachia caption na kusema kwamba ana sign out Simba, na lakini bado hajataja timu gani ambayo ataenda. Huenda ikawa labda akaenda Yanga, lakini pia huenda ikawa labda akarudi Azam. Ni kitu ambacho watu wengi wamekaa kukisubiri kuona kwamba labda hizi timu zingine zinaweza zikatoa surprise kwenye hizo siku zao, kwa maana kwamba kila timu ina siku zake, kwa maana kwamba Azam kuna Azam Day, Simba Day pamoja na Yanga Day na timu zingine zote. Kwa hiyo huenda ikawa labda Alikiba atatambulishwa kwenye hizo timu zingine, lakini kwa Simba mpaka hivi sasa taarifa ambazo zinaenea ni kwamba Harmonize ndo atakuwa mtumbuizaji siku ya Simba Day ambayo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 bana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa? Unadhani kwamba kitendo cha hawa wasanii kuanza kushifti kwenye hizi timu, kuondoka timu fulani kwenda timu nyingine, lengo ndani ya kujipatia maslahi, unadhani kwamba ni kweli wanaweza kupata mashabiki au wanaenda tu kujipatia pesa ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini. Ukidrop your comment juu ya hiki tutapitana next video. I hope enjoy watu kufikia fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kali ambako na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa ni sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.